Babe, hii simu ni ya nani?
Hiyo simu ni ya kwako, umeipenda?
Ndiyo nimeipenda, lakini ni ya kwangu kivipi?
Nimekununulia hiyo simu, maana umekuwa kunisumbua kwa muda mrefu nikununulie smartphone.
Acha utani.
Sio utani Alex, hiyo simu kweli ni ya kwako.
Lakini si ulisema hautaninunulia smartphone? Imekuwaje umebadili msimamo wako?
Nimegundua kuwa wewe ni mwaminifu, ndio maana nimebadili mawazo na kuamua kukununulia smartphone.
Na umejuaje kuwa mimi ni mwaminifu? Au ulikuwa unanichunguza?
Nilipokuomba nitumie simu yako wiki nzima, nilikuwa nataka kujua kama kuna wasichana huwa unawasiliana nao. Lakini cha kushangaza sikupokea simu wala meseji kutoka kwa msichana yoyote.
Lakini nilikuambia mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Kwa sasa nimeanza na smartphone, lakini ukiendelea kuwa mwaminifu nitakununulia gari, na ukiendelea kuonesha uaminifu zaidi nitakujengea nyumba.
Asante sana mpenzi, na kuahidi nitakuwa mwaminifu kwako siku zote za maisha yangu.
Sawa, basi ngoja mimi niende msalani kwanza, nikirudi tunaondoka.
Sawa mpenzi. Mambo mrembo.
Poa.
Samahani, naweza kupata namba yako ya simu?
Jamani kaka, wewe si ulikuwa na mwanamke wako hapa, sasa unataka namba yangu ya nini?
Usiogope, yule ni shangazi yangu na wala sio mwanamke wangu.
Sawa, leta simu nikuandikie.
Babe, twende nyumbani.
Mbona umetoka msalani mapema?
Nilienda tu kujiangalia kama makeup yangu iko sawa. Haya, twende nyumbani.
Kwani tayari umeshalipa bili?
Ndiyo, nimeshalipa.
Lakini si tungesubiri kidogo mmeng'enyo wa chakula ufanyike tumboni?
Twende bwana, huo mmeng'enyo wa chakula utafanyikia nyumbani.
Kaka, chukua.
We dada, naomba unikome. Mi sio sugar daddy kama unavyofikiria.
Lakini babe, si ungemsikiliza kwanza?
Achana naye bebi. Wasichana kama hawa ukiwapa nafasi ya kuwasikiliza hawachelewi kukuharibia mahusiano.
Hebu subiri kwanza. Kwani binti una shida gani?
Nimekuja kumletea huyu kaka simu yake.
Simu yake imefikaje mikononi mwako?
Alinipa nimwandikie namba yangu ya simu.